Wakitaka serikali kuangazia upya asilimia ya ushuru unaotozwa Wakenya katika ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hii ni baada ya mahakama kutoa uamuzi kuwa ushuru huo ni kinyume na sheria. Miongoni mwa hisia hizi zinatoka kwa Wakenya ambao wanahusishwa na ujenzi wa nyumba hizi za bei nafuu. Mwaiga William alisemezana na baadhi yao, hii ikiwa ni kuwa Wakenya watatozwa ushuru huu hadi mwezi wa Januari mwaka ujao.
Hili ni eneo la Soweto, Kibera. Wanaume kwa wanawake wanajihusisha katika shughuli za ujenzi wa nyumba za bei nafuu, mradi unaotekelezwa na serikali ya kitaifa. Kulingana na msimamizi wa mradi huu, zaidi ya asilimia 90 ya wafanyikazi hapa wanatoka katika maeneo jirani. Shughuli za ujenzi wa mradi huu zilianzishwa mapema mwakani, ila kwa sasa kuna hali ya hatihati iwapo ujenzi wa miradi kama hii itaendelea nchini baada ya majaji watatu kutoa uamuzi kuwa ushuru wa nyumba ni kinyume na katiba.
Hii ni nini yetu ya gas pipe.
Elias Auma, baba ya watoto watatu ambaye ni fundi wa mifereji ya maji katika mjengo huu, akiibua hofu ya siku zake za usoni, akitaja hii ndiyo ajira yake ya kwanza.
Hapa napata ajira yangu ya kila siku. Tunaweza kushughulikia familia zetu kutoka kwa huu mradi. Kwa hiyo namaanisha ni inatupa ile mapato yetu ya kila siku.
Sospita Omolo na Moraa pia ni wafanyikazi katika mjengo huu, wakitaka serikali ya kitaifa kuangazia upya asilimia ya ushuru ambayo Wakenya wanatozwa kutoka kwa mishahara yao, wakisisitiza kuna umuhimu wa kuhakikisha miradi hii inaendelezwa kwa kuzingatia umuhimu wake mkubwa kwa jamii.
Huyo mwenye ako nje mwenye analia ushuru, upande yake ushuru yake ipunguzwe, lakini mradi isipunguzwe, isisimame. Kama analia ushuru, ushuru ifanye nini? Ipunguzwe.
How about the government to look into it on how much they take from mwananchi's pocket?
Jumanne, Mahakama Kuu ilitoa uamuzi kuwa kuwatoza Wakenya ushuru ya ujenzi wa nyumba ni kinyume na katiba. Serikali ililenga kukusanya kiasi cha bilioni 63.2 mwaka wa 2023/24, bilioni 70 mwaka wa 2024/25, bilioni 78 mwaka wa 2025/26.
Serikali haina ile plan yao wataweza kubenefit na hii mpango ambao wameweza kuleta. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba hii housing levy itupiliwe mbali.
Mambo ya ushuru arudishe chini ili wakati watu watakuwa na pesa alafu atafanya hiyo ushuru wake.
Mwige William, TV47.